Tupo duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuneemesha neema nyingi, neema tofauti tofauti, bali tukijaribu kuangalia neema na kuzihesabia tutashindwa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Asema Mola Jalla Jalalu, ukijaribu kuyakusanya na uhisabu neema Mwenyezi Mungu alizokuneemesha utaona kwamba hazina idadi, hazina mwisho. Na katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi wanadamu ni kutumiliza mitume, na neema bora ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutumiliza sisi mtume bora Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni sharti ya kwamba yeyote anayetaka kuingia peponi amkubali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bal haitoshelezi mtu kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala bila yeye kumwamini mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana mtu anaposilimu yatamka shahada mbili, si shahada moja peke yake. Asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndio maana mtu anapokuwa katika hali ya sakarati almaut, mauti imemjia, neno la mwisho atakana tamke ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweze tutamke maneno hayo mwisho wetu. Ndugu zangu katika iman, pana swali. Twafahamu maana ashhadu an la ilaha illa Allah ni kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah Jalla Jalalu. Lakini twafahamu sehemu ya pili ya shahada ya kwamba ashhadu anna Muhammadan Rasulullah inakusudiwa nini? Unaposema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah lazima uwe umezingatia mambo manne. Naona kuna watu wanaandika kama wataandika. Unaposema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah lazima uzingatie mambo manne. Huwezi kuwa na ya tatu ikawa ina kasoro moja. Lazima yote manne yawe yametimia. Jambo la kwanza, ukisema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ukisema kwamba nimeshuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza tasdiquhu fima akhbar, ni kuamini yote yale atakayokuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matamshi yake hazungumzi kulingana na matamanio yake, lakini mtume wetu alikuwa akizungumza kulingana na wahi. Kwa hivyo chochote atakachosema lazima uamini. La pili, ta'atuhu fima amar wajtinabuhu fima naha, ni kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yote ambayo mtakayopewa mtakayoamrishwa na mtume Mwenyezi Mungu fakhudhuhu, chukueni. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza epukeni nayo.
Hilo ndo jambo la pili, ikiwa umemkubali Mtume Muhammad kuwa mtume wako. Jambo la tatu, ukisema umemkubali Mtume Muhammad kuwa mtume wako, basi pia lazima muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ile aliyokuja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumeswali alfajiri, tumomba Mwenyezi Mungu atutakabalie swala yetu. Je, kwa sababu tuko katika forum, kwa sababu tumekuja kupata mawaidha, imani ikapanda, tuweza kuongeza rakaa za swala? Badala ya mbili tuseme twapenda khairi tuswali rakaa tatu au nne alfajiri? Haiwezekani. Bimaana ikiwa utamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada yako iwe imeambatana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu kama raitumuni usalli, swalini namna mnavyoniona mimi ninavyoswali. Khudhu anni manasikakum, mnapofanya haji fanyeni namna ninavyofanya mimi. Ukisema kwamba umemkubali Mtume Muhammad kuwa mtume wako, basi usimwabudu Mwenyezi Mungu kwa njia nyingine tofauti na ile njia aliyokuja naye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la mwisho, ikiwa umemkubali Mtume Muhammad kuwa mtume wako, lazima uwe ni mwenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tulipokaa sote twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini swali ni hili, mizania tukiangalia tuliowekewa na sheria ya Mwenyezi Mungu, mapenzi yetu ni mapenzi ya kutosha, mapenzi ambayo yanaambatana na imani, ama ni mapenzi yaliyokuwa na kasoro? Kupenda si hoja, lakini kuna yeyote uliyemtanguliza kabla mtume Mwenyezi Mungu? Hadith iliyokuja katika Sahihi al-Bukhari, hadith Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Mmoja wenu imani yake haitawahi kukamilika mpaka anipende mimi kuliko mtoto wake, kuliko wazazi wake, kuliko watu wake wote. Bal katika riwaya ya Muslim, bal kuliko mali yake. Yani ukiwa utaleta vitu linganishe, uiweke kwa pamoja, ukasema hii ndo list ya watu ninaowapenda au vitu ninavyovipenda, basi mtangulize Mtume Muhammad. Ayuha almu'min, leo nikitaka kugusia mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na twajua kisa ya Umar radhiallahu anhu alipomjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwamjua Umar hajui kusema uongo, akamwambia ya Rasulullah, mimi nakupenda, nakupenda kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia bado, bado Umar hujafika. Umar akakaa akafikiria, kisha akamwangalia Mtume akasema, ya Rasulullah, hivi sasa wewe nakupenda hata kuliko nafsi yangu. Kisha Mtume akamwambia, alana ya Umar, hivi sasa ndo imani yako imekamilika. Ndugu zangu, ni katika imani, mfano mkubwa nitakaotoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupendwa ni namna masahaba ridwanullahi alaihim walivyompenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mifano ni mingi. Twajua Abu Bakar namna alivyokuwa akijitolea mhanga, twajua masahaba vile walivyokuwa, lakini nitataja visa tatu mifano ya wanaume kumpenda mtume, wanawake kumpenda mtume, vijana barobaro kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa nitakayotaja mwanzo, turudi katika ghazwati Uhud. Na twajua ghazwati Uhud kulikuwa na vita baina Quraish na Waislamu. Kisha Waislamu wakashinda. Waliposhinda, na kiongozi alikuwa ni Khalid ibn al-Walid, akatoka Khalid ibn al-Walid, wakawa wanarudi, na kulikuwa na jabali karibu na jabali Uhud ndogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka pale watu 40, akawaamrisha, tukishinda tukishindwa msishuke.
Masahaba wale walipoona kwamba Makuraishi wamekimbia na wakaona kwamba masahaba wengine waokota ghanima, wakasema kwa nini tuachwe nyuma? Wengine wakashuka wakabakia wachache. Khalid bin Walid kabla kusilimu kwake radhiyallahu anhu, alipoona kwamba kuna kipenyo pale, akazunguka akaja na jeshi. Ikawa sasa masahaba hawajui kwamba jeshi limekuja kwa nyuma, wao wameshughulishwa na kuokota ghanima ngawira. Katika ile hali wakaanza kupigwa vita. Imagine Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale, amekuja amezungukwa na tayari kuuawa. Abu Talha radhiyallahu anhu akajitolea pamoja na masahaba na kumzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akasema maneno yake mashhur, asema radhiyallahu anhu, nahri duna nahraka ya Rasulullah, heri shingo yangu mimi kupotea, heri mimi kupigwa upanga kuliko wewe kupigwa upanga ya Rasulullah. Hivyo ndo wanaume walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama wanawake, mfano mkubwa nitakaotoa ni mfano yule mwanamke Al-Ansari kutoka kabila ya Bani Dinar. Huyu mwanamke aliposikia kwamba masahaba wameshindwa na masahaba wengine wameuawa na vita vya Uhud haikuwa ni nusra kama vita vya Badr, akapata wahka na wasiwasi. Na huyu mwanamke mume wake alienda, babake alienda, mtoto wake alienda, ndugu yake alienda. Yani ukimweka huu mwanamume katikati, wanaume wote wanaomzunguka, babake, mume wake, mtoto wake na ndugu yake, wote wameenda katika ghazwati Uhud. Watu wanapoingia, aambiwa pole kwa msiba uliokupata, babako amekufa, ameuawa. Akauliza swali moja, ma faala Rasulullah, imempata nini mtume Mwenyezi Mungu, yuko salama? Akaja mwingine akampatia habari, akamwambia pole, mume wako pia ameuawa. Akauliza swali lingine, ma faala Rasulullah, vipi hali yake mtume sallallahu alaihi wasallam? Akaja akapewa habari, akamwambia pole kwa msiba iliyokupata, ndugu yako ameuawa. Akaulizwa ma faala Rasulullah. Akaja akapewa habari nyingine, pole kwa msiba iliyokupata, mtoto wako ameuawa. Akauliza ma faala Rasulullah. Kisha baadaye akaja mtu akamwambia mtume yuko salama. Hakuamini, akasema arunihi hatta anzur, nionesheni mimi nataka kumwona mtume Mwenyezi Mungu. Alipomwona mtume Mwenyezi Mungu akafurahi, akasema maneno, kullu musibatin ba'daka jalal ay saghir, ewe mtume Mwenyezi Mungu, musiba yoyote itakayokupata wewe ni kubwa ukilinganisha na musiba ya mimi kupoteza hawa watu wote. Mwanamke mumewe kufa, babake kuuawa, ndugu yake kuuawa, mtoto wake kuuawa, kisha uliza swali moja, ma faala Rasulullah. Tumomba Mwenyezi Mungu atufikishe imani hiyo. Mfano ya vijana barobaro waliokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutarudi katika ghazwati Badr. Vijana wawili wa Kiansari barobaro, miaka 11, 13, Muadh na Muawadha. Hadithi iko katika Sahihi al-Bukhari, hadithi Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Walimjia Abdurrahman ibn Auf katika ghazwati Badr kabla mapambano haijaanza, wakamuuliza Abdurrahman bin Auf, ya am, aina Aba Jahl, ewe ammi, niambie yuko wapi huyu Aba Jahl? Akauliza, mwamtakia nini huyu Aba Jahl?
Wakasema wale vijana, sami'tu annahu kana yasubbu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, lisikia huyu alipokuwa Makka mtume alikuwa akimuudhi na kumtukana. Akasema mimi wallahi simwachi, maadamu amekuja katika ardhi ya vita, simwachi huyu, tupambane, imma mimi nife au sisi tufe ama yeye afe. Mwajuhu Abu Jahl aduullah, nani alimuua? Aliuliwa na hawa vijana wawili. Wakaja, mmoja amshika upande mmoja, mwingine upande mmoja, kila mmoja akibeba upanga, akirudi akifurahi, akisema ana qataltu adu Allah, mimi ndo nilimuua adui wa Mwenyezi Mungu. Ni nini iliyopelekea hawa vijana barobaro mpaka kutaka kumuua huyu? Sababu ni kwamba walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ni kwamba huyu maudhia yake aliyokuwa nayo hakuiwekeza pale alipokuwa Maka. Alikuja Madina vita kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuua Mtume, wakainuka kumpiga vita. Ndugu zanguni katika iman, tunavyoelewa vile ilivyo ya kwamba masahaba walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam duniani, lakini wengine wakawa na wasiwasi. Thauban maula nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kupita kiasi. Alikuwa ni mtumwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha huru. Kisha ikawa ile mahaba aliyokuwa naye kupita kiasi, haezi kukaa kidogo mpaka amuone Mtume. Anapokaa peke yake mbio enda kukaa akimwona Mtume yofurahi. Ikawa sasa ikamjia fikra na swali, mimi nitakufa na Mtume atakufa, na Mtume na mimi hatuwezi kuwa daraja moja, atakuwa pamoja na mitume wengine na mimi nitakuwa chini, itakuwaje? Ikamtia huzuni mpaka ikamtia maradhi, akawa mgonjwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Aisha, hadithi Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ma ghayyara launak, mbona rangi yako imebadilika, mbona una dhiki, una nini? Akamwambia, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mimi ninapokutamani kukuona hapa duniani naweza kukuona, kisha nikakumbuka kwamba mimi nitakufa na nikakumbuka kwamba wewe utakufa, alafu wewe na mimi hatuwezi kuwa daraja moja. Wewe utakuwa daraja za juu za pepo na mimi nikiingia peponi sitakuwa pamoja na wewe, itakuwaje? Nikajua kwamba duniani ndio naweza kukuona, peponi hatuwezi kuwa pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu, akashindwa kumjibu, akaongojea wahi Jibril ashuke. Ikashuka aya, Mwenyezi Mungu asema, waman yuti llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Mrudieni katika tafsiri al-Baghawi. Asema hii aya iliposhuka wakafurahi. Maana aya, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, mwenye kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, mwenye kuepukana na makatazo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, atakuwa pamoja na wale walioneemeshwa. Ni nani hawa walioneemeshwa? Minan nabiyina, pamoja na mitume, wasiddiqina, waliokuwa wakweli, washuhada, wasalihin. Ikawa ni bishara na ni khairi ya kwamba ikiwa utampenda mtume wa Mwenyezi Mungu utamuona. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe hiyo daraja. Ndugu zangu katika iman, kama mnavyojua theme ya mwaka huu middle path. Na middle path ni mtu kushika mwendo katikati. Kuna extremes ya ifrat na tafrit, yani mtu kuvuka mpaka. Na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walimpenda, lakini Mahaba yao ilikuwa iko na limit, iko na kiwango, hawapiti. Na hii ilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba ridwanullahi alaihim wakiwa pamoja na Mtume wakawa ni wenye kumsifu na kumheshimu na kumtukuza. Lakini Mtume akawaambia, ole wenu, musije mkanifikisha daraja sistahiki kufika, musije mkanitukuza mkanifikisha cheo ambaye si yangu, kwa sababu itakuwa mmefanya dhulma. Ni cheo gani hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, musije mkanifikisha kama vile manasara walivyomfanyia Bi Maryam. Na hii masahaba walifahamu vizuri. Turudi katika Sahihi al-Bukhari, hadithi ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kulipotokezea zama ya Umar kulikuwa na ukame. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, ikawa ni Abu Bakar, ikawa ndo khalifa ya Umar. Na Umar khilafa yake ilikuwa muda mrefu. Abu Bakar ilikuwa mwaka mmoja miezi 6, Umar ilikuwa zaidi ya miaka 10. Umar alipata zama yake mitihani mingi, na pia ndo ikatokezea nusra nyingi, hivyo hivyo ikatokezea maendeleo. Umar radhiyallahu anhu wakati wake ukawa kuna ukame, hakuna mvua. Na hii ni katika sunna sisi tulisahau ya kwamba pale kunapokosekana na mvua tutakana tuswali salatul istisqa, swala ya kutafuta mvua na kumwomba Mwenyezi Mungu atupe mvua. Umar radhiyallahu anhu akawaambia jamaa, twendeni tukaswali. Walipofika pale wakaanza kumwomba Mwenyezi Mungu. Kisha Umar akanyosha mkono akasema, ya Rab, pale mtume wako alipokuwa na sisi, tunapokuwa katika hali hii ya ukame, hakuna mvua, tulikuwa tukimwendea mtume wako tukimwambia tuombee Mwenyezi Mungu atupe mvua. Hivi sasa mtume wako ashakufa na hatuwezi kwenda kumwomba, lakini tutamtumia huyu Al-Abbas. Al-Abbas ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa pamoja na Umar. Akasema, ya Rab, wakati wa mtume tulikuwa tukimwendea yeye, lakini hivi sasa mtume hayuko, lakini tutapitia kwa njia ya Al-Abbas, ankoli yake mtume, atuombee. Abbas akamwambia, qum ya Abbas, inuka utuombee. Al-Abbas akanyosha mkono akamuomba Mwenyezi Mungu na mvua ikaja. Je, si ni mahaba hiyo? Mahaba ina mizani. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu, na hivyo ndivyo namna walivyompenda masahaba, kuliko nafsi zao, kuliko mali yao, kuliko watoto wao, kuliko familia yao, kuliko kila kitu. Lakini mahaba hiyo ilikuwa na kiwango hawapiti. Kiwango hiyo ni kwamba hawakumpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja ya uluhia ya kuweza kumwomba. Hivi ndo namna masahaba walivyokuwa, na tushikamane na mwenendo wa masahaba kwa sababu tutafaulu duniani na akhira. Kisa nitakayomalizia, bali si kisa, ni hadith sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakutana naye biidhnillah, sisi sote tutakutana naye, na tutakutana naye kiyama. Baada ya watu kufanywa hisabu, watu watapewa maji kupitia mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hiyo imekuja, inna a'taina kalkauthar, ni mto inayotoka kutoka janna, na maji ya mto huu ni meupe kuliko maziwa na ni tamu kuliko asali, na mwenye kuonja maji hiyo hatawahi kupata kiu baada hapo. Na mwajua kwamba siku ya kiyama kuna kiu, siku ya kiyama kuna kiu, hakuna kula. Tutasimama kwa muda miaka 50,000 sana, tutasimama kwa muda miaka 50,000, na hakuna mtu atazungumza ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na kutakuwa na kiu na dhiki. Siku hiyo watakaokunywa ni wale waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha watakuja watu, Masahaba ridwanullahi alaihim wakauliza, ya Rasulullah, watu wako ni wengi, utawajua vipi? Asema, nitawajua kwa athari ya udhu. Hapa pana swali, yule mtu ambaye haswali atajulikana vipi? Ambaye haswali hapa duniani kesho atajulikana vipi siku ya Kiyama? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitajua kwa athari ya udhu, hivi viungo mnavyoviosha vitakuwa vyenye kung'ara. Watakuja watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kunywa, malaika watakuwa wakiwafukuza baadhi ya watu, suhqan suhqan, rudini nyuma, rudini nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataambia malaika, mwawatakia nini hawa watu wangu? Mwawatakia nini hawa watu wangu? Kisha ataambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, huwajui hawa baada ya wewe kufa walibadilika, hawakushikamana na mwenendo wako. Mtume atasema, wapeleke mbali na mimi, wapeleke mbali na mimi. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujazie katika nyoyo zetu mahaba ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie miongoni wale ambao watakaofukuzwa. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyotukusanya hapa atukusanye sote peponi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Ahsantum wa jazakumullahu khair.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani.